Baada ya dakika kadhaa alionekana mtoto mdogo, mtu mfupi, anatembea kutoka katikati ya vumbi akiwa anamuelekea Mtume sallam, anatembea kwa madaha, anatembea kwa madaha. Wakati anatembea kwa madaha, Mtume alipo.
Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu wapenzi wa Islamu na wasiokuwa Waislamu, wapenzi wa mihadhara, kama mnavyotuona hapa masiku yanasogea kama mlivyoweza kutangaziwa katika matangazo mbalimbali kupitia mtandao huo wa Islah, ambao mlitangaziwa kuhusu mkutano mkubwa ambao utafanyika kuanzia tarehe 16 na tarehe 17 mwezi huu wa Disemba. Kama mlivyosikia katika matangazo kwamba mkutano huu utafanyika kwa tarehe hizo ambazo ziko karibu sana, masiku yameisha. Lakini katika mkutano huu tunaoendea, matangazo yaliyotangaziwa pia kuna taratibu ambazo zilizungumzwa katika matangazo, hasa katika kuingia kuchangia harakati hizi za mkutano. Lakini kutokana na mazingira ambavyo yanaonekana masiku yanaenda kasi, lakini bado kuna maandalizi yanatakiwa kufanyika kwa ajili ya kuendelea mkutano huu, kwa sababu gharama ni kubwa. Gharama za ukumbi tu kwa muda wa siku mbili, kwa siku ni milioni 2, lakini kwa muda wa siku mbili maana yake ni milioni 4. Lakini kuna gharama nyingi kama vile mapambo, kupamba ukumbi, viti, meza na umeme, na kutatakiwa generator ambayo itakuwa full, mafuta yawe yanapatikana kwa sababu umeme huo hautabiliki. Kwa hiyo kuna gharama takribani, hesabu ambazo tumepiga takribani milioni 10 ambazo zinatakiwa zigharamie mkutano. Tunaye hapa mwamba mhadhiri mkongwe ambaye ni Dr. Sulle Sefu Sulle ambaye wengi mnamfahamu. Kwa hiyo ana mkutano mkubwa ambao ataufanya yeye na mwinjilisti Ndacha ama Pastor Ndacha kutoka katika ardhi ya Kenya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha, ikifika tarehe hiyo, kila Muislamu anatakiwa kufika katika eneo hilo, lakini kuna utaratibu ambao tumeupanga hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu analingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ana wa man taba'ani, kwamba mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafanya kazi hii ya kulingania, wa man taba'ani, na wale wenye kunifuata. Wenye kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wewe na mimi. Kwa hiyo inawezekana wote hatuna uwezo wa kushika maiki, lakini wote tunatakiwa kuchangia kwa sababu ni kazi ambayo tumeachiwa na Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo na dokta hapa, Dr. Sulle Sefu Sulle, ambaye tunategemea kwamba yeye ndio ataipeperusha bendera ya Uislamu ili watu waweze kuutambua Uislamu kupitia kinywa ambacho atakitumia yeye. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia itasoma, wasiokuwa Waislamu watasoma, Waislamu pia tutakuwa tunajikumbusha na kusoma pia kupitia kinywa ambacho kitakuwa kinayazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia maiki ambayo ataitumia Dr. Sefu Sulle. Kwa hiyo tunamkaribisha dokta hapa aweze kutoa mchanganuo kwa sababu masiku ni machache. Nini tufanye? Nini kinatakiwa? Nini kimebaki kuendea mkutano? Kwa hiyo dokta, nakukaribisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu, kama alivyotangulia kuzungumza katibu wangu hapa Sheikh Suleiman Mbogo, jambo kubwa ambalo tunataka tuwakumbushe, tunakwenda kufanya jihadi fisabilillah, tunakwenda kufanya jihadi fisabilillah, tunakwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, watujahiduna fi sabilillah, na mpiganie dini katika njia ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun, na hii ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua.
Nataka nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye sasa hivi unaungana nami katika jambo hili kubwa tunalokwenda kulifanya tarehe 16 na tarehe 17 2023 mwezi wa 12 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nataka nikukumbushe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mwaka wa 8 wa vita vya Handak. Nataka nikukumbushe mtazamaji wangu mwaka wa 8 wa vita vya Handak, mwaka wa 8 Hijiria katika vita vya Handak. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi Madina, alipotimiza miaka 8 baada ya kuhamia Madina, kundi kubwa kutoka kwa Mafusi wa Kiirani na Kiiraki pamoja na Warumi, Wayahudi pamoja na Makureish walipanga mbinu kuja kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukomesha kabisa taarifa za kwamba yeye ni mtume, na wakaadhimia kumuua, kulifuta jina la Muhammad katika ardhi na kufuta dhana ya Uislamu na kufuta habari ya kutangazwa Mungu Allah. Wakaamua kufanya hivyo. Walitengeneza jeshi kubwa sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia majasusi wake zikamfikia taarifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuvamiwa na kundi la mchanganyiko wa wanajeshi kutoka kwa Mafursi, kutoka kwa wa Quraysh, Makureish, kutoka kwa Mayahudi, lakini pia kutoka katika majeshi ya nchi ya Sham, ambao kwa pamoja na Warumi walikaa pamoja kwa lengo la kwenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo ada na desturi, Mtume sallallahu alaihi wasallama akalazimika kuitisha jopo lake la maswahaba kikao ili wazungumze namna ya kwenda kutatua mgogoro, kwenda kupambana, namna watakavyoweza kupambana na majeshi makubwa yanayokwenda kupigana na wao. Nakumbuka wakati huu Mtume sallam alikuwa na askari wasiozidi 175,000. Alikuwa yani wanamume wakubwa wote watu wazima Madina walikuwa hawazidi 175,000. Wakati huu kinataka kutokea kisa hiki ambacho mpenzi mtazamaji wangu unashiriki nami katika maelezo haya, tukielekea katika kongamano tukielekea katika mdahalo mkubwa kabisa wa kiimani, mdahalo wa kisomi, mdahalo wa kielimu utakao nikutanisha mimi Alhaji Dr. Sulle na Bwana Pasta Ndacha, ambao tutakwenda kufanya mdahalo wa kiimani wenye maudhui mbili. Maudhui ya kwanza, Qur'ani na Biblia, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, na maudhui ya pili, Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, baada ya matukio yote haya, Mtume alipoitisha maswahaba wake wakakaa chini kushauriana nini wakifanye kuhakikisha wanapambana na adui yao na wanatoka na ushindi. Usiku ule katika kikao kile, Mtume salama alinyoshewa kidole kwa maana ya kuomba nafasi ya kuzungumza na swahaba mmoja akiitwa Salmani Al-Farsi, ambaye yeye alimwambia, mimi ya Rasulullah na maoni, nataka nitoe maoni namna tutakavyoweza kupigana na maadui zetu. Basi akatoa maoni, wachimbe handaki, wachimbe handaki ili kuhakikisha kwamba mji wote wa Madina uwe chini au ndani ya handaki, ili kuwapa shida askari watakaokuja kuvuka kirahisi na wanyama wao kupanda upande wa pili na kuingia, na baadhi ya maeneo katika njia kutokea kule ambako maaskari wanatakiwa kuja pakawekwa vikosi. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka vikosi vinane. Katika hivi vikosi vinane, kimoja kilikuwa kikosi cha wanawake, na ndiyo maana katika eneo hili lilipopigana vita vya Handak utaona kuna zile sabaati masajid, kuna ile misikiti saba katika eneo hili. Moja katika msikiti huo ni Masjid al-Aisha radhiyallahu ta'ala anha, msikiti wa Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ambaye alikuwa kipaumbele na wanawake wa Kiislamu kuwaimbia mashairi wanamume wa Kiislamu, kuwatia moyo na kuwafariji, kupambana na jeshi kubwa ambalo lilikuwa takribani watu 10,000 wanakuja kupambana na watu wachache kabisa wasiozidi 170,000. Ndugu zangu, baada ya matukio haya, jambo kubwa lililotokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomaliza kuchimba lile handaki, akawatia moyo maswahaba. Usiku ule, bahati nzuri, majeshi yakaja yakawa ng'ambo ya lile eneo. Kwa wale waliokwenda hija watajua katika eneo la handaki palipopigana vita vya handaki kwenye ile misikiti saba, upande ule utaona kuna bonde kubwa linapita kulia na juu na chini, kuna mitende mingi na kuna bonde kubwa. Liko lile bonde mpaka leo. Lile bonde zamani maji yalikuwa yakipita, na ndio ilikuwa njia kutoka kwenda mpaka Sham. Mi walillah alhamdu, nilifika pale na niliona yale mazingira. Wakafika pale usiku, wakaitisha doria, wakataka kuja kuchunguza kwa Waislamu, wakakuta eneo lote la mji wa Madina limezungushiwa handaki, shimo maalum ambalo lilikuwa linazuia watu kuvuka upande mmoja kwenda upande mwingine kirahisi. Ilipofika asubuhi, akatokea kafiri mmoja akiitwa Ibn Abdi Udi. Kafiri huyu yeye akawashawishi wenzake kwamba yeye atavuka kile kizingiti walichokiweka Waislamu. Ni kweli alichukua mnyama akaanza umbali wa mita 100 au 150, akakimbia na farasi, akaluka lile shimo, akafika upande wa pili, akatua katika tuta la handaki ndani eneo la mji wa Madina, ambako ilikuwa ni mita chache mahala ambako Mtume alikaa na maswahaba wakiwa wanajipanga kwa ajili ya vita na vita vianze. Alfajiri ile yule bwana alipokuwa amevuka katika lile eneo, Ibn Abdiud akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hapa palipofika sasa hakuna tena hoja, kama mlikuwa mnazuia kupigana, mimi nimeshaingia hapa, nataka kupigana na mimi navyotaka atoke mwanamume mwenye nguvu ambaye anataka kuwaacha watoto wake mayatima, anataka kuwaacha wazazi wake hawana mtoto, anataka kuacha mke wake mjane, atoke apigane na mimi, na sina mwingine namuhitaji ila nakutaka wewe Muhammad tupigane. Maswahaba wakawa wametweta, wamedorora, maswahaba wakawa wamekata tamaa, wanamjua Ibn Abdiud namna alivyo na uwezo wa kupigana, mwenye uwezo wa kuchezea panga. Mwisho wa siku yule bwana akaanza kuwataja swahaba mmoja mmoja wa Mtume. Omar yuko wapi? Abubakar yuko wapi? Uthmani yuko wapi? Wakati akiendelea kujitapa, Sayyiduna Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akiwa na umri usiozidi miaka 21 akanyosha mkono akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi niko tayari kupigana, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nipe mimi panga nikapigane. Ali bin Abi Talib alikuwa bado na umri mdogo, alafu alikuwa mfupi. Yule bwana Ibn Abdiud anamwambia, mimi nataka nipigane, niko tayari kuua, nataka nitoe roho za wale wanaojihisi kwamba wao wako tayari kupambana na Muhammadi. Mimi nataka nihakikishe kwamba namtoa roho mmoja mmoja kati yenu. Saidina Ali bin Abi Talib akanyosha mkono mara ya pili kumwambia Mtume, baada ya mara ya kwanza Mtume kuona kama hakumsikia, lakini alikuwa pia akitazama kimo cha Ali, umri wa Ali, uwezo wa Ali na namna huyu bwana alivyo, akajenga hofu kwanza kumpeleka kijana wake mdogo wake katika umri mdogo kwenda kupigana, akihisi ikiwa atauawa basi watu watasema Mtume kamtoa chambo ndugu yake kwa ajili ya kumuua. Mtume sallallahu alayhi wasallama akanyamaa mara ya pili. Mara ya tatu Saidina Ali bin Abi Talib akanyosha tena akasema, ana ya Rasulullah, nipe mimi huo upanga, niruhusu mimi nipigane naye huyu kafiri. Mtume sallam akamwambia, takaddamu ya Ali, tangulia ewe Ali, nenda kapigane.
Akachukua upanga wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ulikuwa na pacha mbili, akausomea dua, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ulinichukulia Hamza katika vita vya Uhudi, usinichukulia Ali katika vita vya Handak. Akachukua mpanga akamkabidhi Ali bin Abi Talib, akamwambia akapambane kwanza kwa kupigana mmoja kwa mmoja. Makafiri upande wa chini wanamuona Ali namna alivyo mdogo, anazomea. Wanasema mtoto mdogo Muhammad, unakipa kitoto kidogo, kipigane, toa wakubwa wenzio, kama haiwezekani toka mwenyewe. Maswahaba wanamwambia sisi tuna haki ya kufa mapema kuliko mtume wetu. Ukitaka tuue kwanza sisi, alafu sisi tutaruhusu mtume wetu afe. Hatuwezi kutoka roho, hawezi kutoka roho mtume wetu kabla yetu. Kama mtu wenu amekuja kwa ajili ya kuua, basi aanze na sisi, na sisi tumemteua huyo mdogo apigane. Saidina Ali bin Abi Talib wakati ameshika upanga anasogea mbele kidogo kumkabili adui yake, yule bwana akasikika akisema, Ibn Abdiwud, kwamba mi siwezi kupigana na Ali. Muhammad unanipa Ali kitoto kidogo nikakitoe roho, alafu watu wa Maka wakanicheke. Kaua kitoto kidogo, kaua kitoto akijamaliza hata maziwa hajakauka kwenye mwili wa mama yake, kwa mimi katika mwili wake, mi siwezi kupigana na kitoto hicho. Akasikika Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akimwambia Ibn Abdiwud, ikiwa wewe unaona haya, unaona fedheha, unaona aibu kuua kitoto kidogo, fawallahi mimi naona fahari kudondosha jitu kubwa kafiri kama wewe. Leo ni kung'oe roho yako na dunia iende kaone mfano kwamba Uislamu ni dini ya watu walio madhubuti na wenye msaada wa Mwenyezi Mungu nyuma yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabubujika machozi, akamkabidhi upanga Ali, mwisho wakapigana. Basi ilichukua kama dakika 30, mpenzi mtazamaji wangu. Vilipiganwa vita kwa dakika takribani 30. Iliuzuka vumbi la ajabu, zilikuwa zikilia panga. Mwisho wa siku wale walio nje walikuwa wakiona vumbi linatimka na wanasikia tu namna panga zinavyopigana mba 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 mba, lakini hakuna anayeona nani kapiga wapi, nani kapiga wapi. Baada ya dakika 30 walisikia kishindo kikilia ti. Baada ya kishindo hiki ikawa kila mmoja kashikwa na butwa. Waislamu wana hofu, wasio Waislamu wana hofu. Waislamu wana hofu, huenda Saidina Ali bin Abi Talib ameshauawa, kwa sababu wanamjua Ibn Abdiwud namna alivyo na nguvu katika kupigana. Lakini makafiri wanajenga hakika kwamba kwa vyovyote Saidina Ali ameshakufa, na hapo palipofika tena wamemaliza kazi, iliyobaki ni kuvivamia tu viunga vya mji wa Madina, na automatically Uislamu unakufa pale na Muhammad anauawa. Wallahi billahi tallahi, mpenzi mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu alionyesha maajabu. Baada ya sekunde kadhaa, baada ya dakika kadhaa, alionekana mtoto mdogo, mtu mfupi, anatembea kutoka katikati ya vumbi akiwa anamuelekea Mtume sallam, anatembea kwa madaha, anatembea kwa madaha. Wakati anatembea kwa madaha, Mtume alipomuona Ali anatembea, basi Mtume sallam alisema maneno haya: Mwenyezi Mungu ameharamisha mwanadamu kutembea kwa madaha juu ya mgongo wa ardhi, lakini leo ni dharura. Ali na kuruhusu tembea kwa madaha kwa kazi kubwa uliyofanya katika uwanja wa vita. Mwenyezi Mungu akulipe kwa kheri kubwa uliyokwenda kuifanya. Saidina Ali bin Abi Talib anarudi kwa Waislamu, ameweza kumuua mshirikina, wanabeba maiti wanaiporomosha upande wa pili. Pale pale wale wakafika mala wakasema tuailishe vita, tupigane jioni. Jioni Mtume sasa akatengeneza majasusi, wakaingia upande wa pili, wakawafarakanisha, wakashindwana wenyewe kwa wenyewe, wakaakhirisha, wakagawana makundi matatu. Wayahudi wakaenda kwao, wakasema si hatupigani kwa sababu Madina tunaishi na Waislamu, tukipigana na Muhammad hapa tutashindwa kupaishi, na ndio kiongozi. Makureshi wakasema wanarudi kwao, Warumi nao wakakimbia wanarudi kwao, Mafursi wakarudi kwao. Mwisho wa siku Mtume akashinda vita kwa urahisi sana.
Nachotaka nikwambie, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa tayari mpaka kutoa nafsi zao, walikuwa tayari mpaka kutoa roho zao, kwa sababu walikuwa wakipigania dini ya Allah, na Allah anasema watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, piganieni katika njia ya Mwenyezi Mungu, piganieni katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali na nafsi zenu. Hii ni kheri kwenu ikiwa mnatambua kufanya hivyo. Na mimi niwaambie watazamaji wangu, tunakwenda kufanya jihadi nafsi. Jihadi ya kuuawa saizi haipo. Jihadi iliyopo sasa hivi ni jihadi nafsi. Jihadi ya nafsi ni kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kujitoa we mwenyewe, ukasimama, ukawaonya washirikina, ukawaelekeza washirikina, ukapangua hoja za washirikina. Hiyo ndiyo jihadi nafsi. Na mimi na ndugu yangu Mbogo na wahadhiri wenzangu tumekuwa tayari kujitoa mstari wa mbele. Wewe Muislamu, wewe uliyetamka shahada, wewe unayeamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, wewe unayeamini Uislamu, wewe unayesujudu kwa swala, wewe unayemtegemea Allah, nini mchango wako katika jambo hili tunalokwenda kulifanya? Nini mchango wako katika jambo hili tunalokwenda kulifanya? Ukizingatia Pastor Ndacha ameomba mdahalo na sisi tumeukubali, asije akahisi tunamuogopa. Aliandika mpaka posti kuonyesha kwamba namtaka Dr. Sulle, mwambieni. Alipeleka posti Facebook, namtaka Dr. Sulle, mwambieni Dr. Sulle popote alipo na watumeni, nataka nikamgaragaze. Eti Ndacha anataka kunigaragaza. Sasa nataka niwaambie watu wote, Waislamu dunia nzima, tunakwenda kumaliza ishu inayoitwa mjadala wa mada ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya kweli na Qur'ani na Biblia kipi kitabu cha haki. Hiyo ishu tunakwenda kuimaliza. Tunakwenda kumaliza kwa sababu tuna taaluma na tuna uwezo. Nini kinachofanyika? Tunakwenda kutoa hoja za wazi, tunakwenda kuthibitisha ubora wa Uislamu, tunakwenda kuthibitisha ubora wa kitabu cha Qur'ani. Nini wajibu wako wewe ndugu yangu unayeswali? Nini wajibu wako wewe Muislamu? Ni kuchangia gharama za kufanikisha mdahalo huu utakaofanyika tarehe 16 na tarehe 17 mwaka wa 2023 mwezi huu wa 12. Mdahalo huu unatakiwa ushiriki vipi? Mdahalo huu unatakiwa uweze kuushiriki vipi? Changia sadaka. Amesema ndugu yangu Mbogo, kwenye mdahalo huu tunahitaji fedha. Ukumbi tunahitaji milioni 4, viti tunahitaji karibu 600,000 7, mapambo tunahitaji zaidi ya milioni 2, gharama zingine za uendeshaji ikiwemo matangazo tunahitaji zaidi ya milioni 3. Ukipiga hesabu kwa ujumla inakuja milioni 10, karibu dola 4,000 za Kimarekani. Sasa nani anafanya haya? Ni wewe Muislamu. Nani anakwenda kuutetea Uislamu? Ni wewe. Ndo jihadi yetu iliyobaki sasa hivi. Hatuna jihadi nyingine sisi, jihadi yetu ni kuonyesha watu ubora wa Uislamu, ubora wa Qur'ani. Na ukitoa sadaka yako weka nia. Kama una maradhi mwambie Mungu, sadaka hii naitanguliza kutengeneza ule mjadala, mshirikina yule aende akafundishwe dini, na mimi kwangu iwe kafara ya maradhi yangu kupona. Kama biashara haziendi, weka nia kwa biashara, kwa sadaka unayotoa. Kama kazi huna, weka nia ili uweze kupata kazi. Lakini kama huna mtoto, tia nia ili kwa Mungu akupe mtoto kwa sadaka utakayotoa. Ni matumaini yangu Waislamu wa dunia nzima, kwa hili mmenielewa na mtaliunga mkono na mtalifanyia kazi. Na wiki hii panapo majaliwa inayoanza Jumatatu, Pastor Ndacha atakuwa hapa na jopo la Wakristo wenzake kutoka Kenya wanakuja ili kumpa nguvu wakati anapambana na Alhaji Dr. Sulle katika kutangaza imani yao. Nataka niwaambie biidhnillahi karim, ndio mtakwenda kujua Dr. Sulle ni mwana falsafa, mtaalamu wa historia na mtheolojia wa dini. Kwa mara ya kwanza dunia ndio itakwenda kusoma. Atakaa kama amekaa kwenye matope na hatochomoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Niwaombe kwa dhati ya moyo, tumieni fursa hii kuchangia fedha zenu Katika mdahalo huu. Namba ya kutuma au kupiga simu ni hiyo unayoiona hapo chini kwenye video yako, 0710 800 700. Namba hiyo itakupa fursa ya kuchangia sadaka yako, kile ulicho nacho. Lakini pia tutakuwa na kadi, unaweza kuwanunulia watu kadi kuongeza gharama ili kupunguza gharama, yote unaruhusiwa. Niwaambie tu wapenzi watazamaji wangu popote mlipo duniani, tunahitaji support yenu. Tunahitaji support kutoka watu wa Arabuni, watu kutoka Afrika, watu kutoka Asia, watu kutoka Amerika, watu kutoka Ulaya, kote tunatamani kuona support yenu. Mpaka Far East kule, mashariki ya mbali kule pia tunao marafiki zetu Korea, China. Naomba pia mshirikiane nasi katika jambo hili biidhnillahi taala, inshallah mjitolee kwa ajili ya Allah. Naamini wako vipenzi wa Mwenyezi Mungu duniani bado wapo hai na bado wanapendwa na Mwenyezi Mungu, wana Mungu nao wanampenda na wako tayari kujitoa kwa ajili ya lillahi, na hao ndio katika Hizbullah, hao ndio katika majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi mtazamaji, nitumie fursa hii kukushukuru sana kuungana nami, kunisikiliza, lakini kubwa sapoti unayokwenda kuitoa kwa ajili ya kushiriki katika jambo hili. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani nimeweza kumsikia Dr. Sulle, Seif Sulle, mhadhiri mkongwe ambaye ameeleza katika kisa ambacho ameeleza cha maswahaba na kuonyesha wazi kabisa namna gani watu walivyoweza kuipambania dini mpaka leo tumekuwa Waislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wale maswahaba, Mwenyezi Mungu anasema laqad radhiyallahu 'anil mu'minin idh yubai'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata 'alayhim wa athabahum fatahan qariban. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amekuwa radhi na maswahaba. Tena Mtume swalla sallam anaambiwa Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nao namna walivyofungamana na wewe chini ya mti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akajua yaliyomo katika vifua vyao, nafsi zao zinawaza nini juu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akawashushia utulivu na akawapa ushindi wa karibu. Kwa nini wenzetu wamepewa ushindi wa karibu? Kwa sababu walikuwa na imani, walijitoa. Tena acha kutoa mali, wao walitoa nafsi zao. Hii ni kuonyesha wazi katika kisa ambacho Dr. Sulle hapa amekieleza, ni kuonyesha wazi kwamba wenzetu waliotangulia waja wema, maswahaba walivyofanya kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunakuomba Muislamu, sisi tunatamani walau kama angetokea mfadhili akafadhili akanunua kadi zote kuwaruhusu hao watu waingie, kwa sababu kuna watu kweli uwezo hawana wa kutoa shilingi 20,000, na hii tumeweka si kiingilio, ila ni kuchangia zile gharama. Lakini kama tutampata Muislamu kwa ajili ya Allah akasema mimi nainunua pepo kwa kununua kadi hizo zilizobakia, ili hao watu ambao pia hawana uwezo waingie, ili utakuwa umetusaidia sana. Kama namba aliyoitaja Dr. Sulle hapo ambao mnaiona, basi unaweza ukatufata hapo ukatoa mchango wako na ukaweza kusaidia na watu wengine ambao wanatamani kuingia, lakini kulingana na utaratibu tuliouweka kwa kuonyesha namna gharama zinavyohusika, ndio maana tumeweka utaratibu huo. Lakini tunaomba Waislamu wale ambao mna uwezo wa kuchangia muweze kutuchangia. Sina mengi ya kusema. Mkutano masiku yamebaki machache, lakini bado gharama tunazihitaji za kuweza kuchangia ili tuweze kuendea huo mkutano, na ikionekana kwamba gharama zitatushinda itakuwa ni jambo la aibu sana katika Uislamu. Mimi ninaamini Pastor Ndacha atakuja hapa, lakini ana support ambayo atasapotiwa. Kwa hiyo Muislamu, hii ni haki yako. Nini ambacho unachangia katika mkutano huu? Sio lazima ununue kadi, unaweza ukachangia ama ukasema hii inachangia ili watu waweze kuingia bure. Mimi nitanunua kadi zote ama nitatoa kiwango fulani kwa ajili ya kufidia hizo gharama ili tuweze kuendea mkutano. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu wote, wake kwa waume, ndugu zetu wote ambao mko Qatar, mko Oman, South Africa, Saudi Arabia, tunawaomba tangazo hili mnaoliona ni kwa ajili ya dini. Na siku zote huwa mnasema kwa nini mihadhara inakufa? Kinachosababisha mihadhara inakufa ni kwamba hawapo wenye kuidhamini mikutano hii ya kuweza kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tusione kwamba leo Sulle, Dr.
Hakika.
Sulle amerudi ulingoni. Ni kwa sababu gani? Ana moyo, ana ari ile ya kufanya kazi, na ndio maana anahitaji sapoti. Kwa hiyo tunaomba tumsapoti tuweze kuifanya kazi hii. Japo atasimama yeye kwa niaba ya Waislamu, ukichangia umemwezesha ili aweze kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu kwa niaba yako. Baada ya kusema haya, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.